Nũonena aneena na mundu.
Jamaa huyu tutakayemtambua kwa jina Jamala kwenye makala haya alikuwa mchuuzi wa viatu aliyeishia kumpenda binti asiye na hisia kama hizo kwake.
Alikuwa customer yangu na nilikuwa namjaribu, lakini anakataa stori zangu.
Ndipo akatafuta ushauri.
Best yangu moja akanistua, akaniambia nipeleke mahali pengine alikuwa ameendanga pia zamani, lakini yake hazikuwa za mapenzi, yake ilikuwa kikazi. Na akanipeleka kwa mganga, nikimsalimia anakaa yani manguedhi.
Tulipomuuliza mganga Ndila Molinya anachowafanyia wanaofika kwake kwa nia ya kupata mpenzi, alitueleza kwamba huwapa dawa inayojulikana kama kamote aliyodai ni aina nne za miti tofauti iliyosagwa pamoja. Yeye huiponda miti hiyo huku mchanganyiko wake akiutumia kutayarisha dawa hiyo inayofahamika kama kamote.
Ve mulumo, mukenya na mwonia.
Japo anasema waganga wengi hutoa kamote inayofanana na mafuta na kumpa mteja wao akajipaka mkononi kabla ya kumwamuru kumsalimu anayempenda. Kamote anayotengeneza huchukua umbo la poda. Ni poda hiyo anayompaka mteja wake kwenye ulimi, masikio, usoni na kifuani, huku akimweleza atakayojiri. Alikuwa radhi kutuonyesha anavyotekeleza hayo, japo hakufanya kafara nzima ya kuzunguka huku akiita mababu, kwani alidai angewakasirisha, kwani hatukuhitaji huduma hizo haswa.
Athamia. Wimi nũonena aneena na mundu muka usu withie niwamanya nukumwenda. Ucioke ukwatwe ena ni kutu. Kutu ukambiwia. Haya. Kutu ukambiwia. Yuyu ikwatithua miti isu. Vala vangi ta wambona withie ndimanya mundu ungi. Vala vangi vanena ngoo niyo yiwaa. Ukethukiiasya ndeto ila syakwa ngutavya. Weew'a? Ii. Kwika wou kamuti ketha ni kamuti niko kau.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Jamala tuliyesema naye awali.
Ile kuniignore alikuwa ananiignore, ikakuwa sasa ameanza kuja upande yangu. Nikimuitia lunch zamani alikuwa anakataa, sasa nikaanza kumuitia lunch anakuja. Nikimwambia tuende out tunaenda.
Anasema hatimaye aliishia kufunga ndoa na binti huyo.
Hakuna ile chaka yangu, lakini demu yangu aligundua ile kitu nilikuwa natumia.
Jamala anajutia hatua yake, kwani anadai ilichomletea ni kuvunjika moyo baada ya penzi lililochanua kwa muda mchache hadi upeo kuporomoka ghafla na kumwacha taabani. Je, ni kumaanisha kuwa nguvu za dawa hizo huwa za muda?
Iyemaa niki?
Hizo dawa hata ni hasara. Zinageuka. Kwanza ukizitumia, usipofuata, hata sio kufuata, unaweza pia fuata maagizo ya mganga wako pia na bado igeuke.
Anasema vilevile kamuti huweza kutumika na waliooana na wanaotaka kuchochea kukua kwa penzi baina yao. Yeye humpa mtu akamtilie mkewe au mumewe kwenye maji ya kuoga kwa nia ya kumfanya mwenzake ampende zaidi na kumfunga kiasi kwamba iwapo atashiriki mapenzi na mtu nje ya ndoa, basi hataweza kujinasua hadi atakapowafumania.
Kiu nikyo kiawa wona wathi nundu ina na mukau kana kuthi kithekani uyitiwe mundu wende usu waio vau kwaku.
Anadokeza kuwa dawa hiyo huandamana na masharti chungu nzima ambayo iwapo aliyepewa atavunja basi huenda madhara yakamgeukia. Mojawapo ya masharti hayo ni kuwa aliyepewa dawa ile hafai kuoga kwa muda wa wiki moja. Kwa wanaotaka kazi au kutaka kupandishwa cheo kazini, mambo ni hayo hayo. Na kama anavyodai Ndila, ukipakwa dawa hiyo kwenye ulimi unafaa kuhakikisha kwamba hautazungumza na mtu mwingine utakapotoka pale hadi uzungumze na mwajiri unayotaka kupandisha cheo au umpendaye iwapo ni suala la mapenzi.
Will you marry me?
Yes, I will.
Kulingana na mganga, iwapo utafanya makosa na kuzungumzia mwingine kwanza, basi ataishia kukupenda yeye hata iwapo mna uhusiano wa kiukoo, na iwapo ni kazi utakayesema naye kwanza ndiye atakupa ajira. Kwa hivyo lazima ujifanye bubu kwa muda hadi utakapokuwa umesema na uliyemnuia.
Vilevile, kwa wasiotaka kung'atuka katika nyadhifa zao, basi huhitaji kukalia viti hivi kwa muda atakaotaka mganga, huku akiwafanyia kafara. Anadai wanasiasa mbalimbali wamewahi kufika kwake wakitaka kusalia katika nyadhifa na akawasaidia kuzirudia, licha ya kuwa hawakuwa maarufu katika maeneo waliowania. Anadai amewasaidia wengi wanaofika kwake kunawiri pakubwa katika biashara zao. Pengine kuku hawa katika madhabahu yake makuu na wengine walioranda chini ya kitanda chake waliashiria baadhi ya kafara wanazotoa wateja wake. Hata hivyo, siku hizi yeye huwatoza wateja pesa kulingana na uzito na haja walionayo, kando na kuku anaodai ni sadaka inayokubalika zaidi na mababu. Je, ni kwa nini kuku hawa daima hawatoki mvunguni mwa kitanda chake hata wanapofukuzwa? Na huyu mwekundu hatoki katika madhabahu haya ya kufanyia kafara? Ungana nami Daniel Mule katika awamu ya nne na ya mwisho ya msururu wa makala Kunga za Waganga, tutakapotalii swala hilo, kadhalika kuangazia imani za dini zinazokinzana na masuala ya ushirikina. Hayo yote ni papa hapa QTV toleo la jioni hiyo kesho.
Ĩĩ.